Muhtasari wa habari za ulimwengu umesoma kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi katika studio zetu Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu, ambapo nchini Tanzania matangazo haya yanakujia kupitia Radio 1, Radio Free Africa na visiwani Zanzibar ni Zenj FM. Internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia, msikilizaji, ukujia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili na unaweza kuacha maoni yako. Tukipata wasaa tutakwenda kuyasoma. Mimi ni Skola Kisanga na karibu. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limeonya kwamba aina mpya ya virusi vya korona iitwayo Omicron ina hatari kubwa ya kuendelea kusambaa duniani kote kwa haraka zaidi iwapo tahadhari hazitachukuliwa. WHO inasema aina hiyo ya virusi inaweza kusababisha athari mbaya katika baadhi ya maeneo. Mkuu wa shirika hilo Daktari Tedros Adhanom Ghebreyesus ametoa wito wa kushinikiza kupata chanjo kwa mataifa masikini. Taarifa zaidi na David Nkya.
Aina hiyo ya virusi vya korona iligunduliwa nchini Afrika Kusini mapema mwezi huu, huku ushahidi wa awali ukionyesha kuwa ina hatari kubwa ya kusambaa maradufu. Hata hivyo, nchi hiyo ya Afrika Kusini imesifiwa kwa kuripoti kwa haraka virusi vya Omicron. Mkuu wa shirika la afya duniani Dr. Tedros Ghebreyesus amesema wanasayansi kote duniani wanafanya kazi kugundua ikiwa aina hii mpya ya virusi inahusishwa na maambukizi ya juu, hatari ya kuambukizwa tena na jinsi itakavyoweza kudhibitiwa na chanjo. Wakati huo huo, rais wa Marekani Joe Biden amesema aina hii ya virusi inapaswa kuwa sababu ya kufikiria zaidi na sio kuchanganyikiwa. Katika hotuba kupitia televisheni kutoka ikulu ya White House, Biden amesema kwa sasa dunia inahitaji kupata chanjo nyingine. Amesema Marekani imesafirisha chanjo nyingi kwa nchi nyingine kuliko dunia nzima kwa pamoja. Lakini akizungumza mjini Geneva, mshauri mkuu wa sera za afya Dr. Mohga Kamal-Yanni ameambia BBC kwamba nchi maskini zinahitaji vifaa vya kuhifadhi na kusimamia chanjo pamoja na usaidizi wa kifedha ili kuzisambaza.
President Biden
Rais Biden anatoa michango ya dozi kwa nchi zinazoendelea. Tunahitaji dozi hizi pamoja na mfumo wa kutoa fedha ili kusaidia kutoa chanjo katika nchi mbalimbali. Nchi hizi haziwezi kufanya hivyo zenyewe, kwa hivyo kutoa dozi pekee haitoshi.
is not enough.
Ni taarifa yake David Nkya, msimamizi wa matangazo, lakini pia akiniambia ni aina hii mpya ya virusi vya korona inaitwa Omicron. Serikali ya Kongo imekanusha kuingia kwa jeshi la Uganda nchini DRC kama ilivyokuwa imetangazwa na vyombo vya habari. Msemaji wa serikali hiyo Patrick Muyaya amesema kwa sasa hakuna askari wa nchi ya kigeni ambaye yupo Kongo, lakini amethibitisha kwamba Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinabadilishana taarifa za kijasusi katika mapambano dhidi ya kundi la ADF, waasi kutoka Uganda ambao wanahusika na mauaji ya raia katika nchi zote mbili. Mwandishi wetu wa Kinshasa Mbelechi Msoshi na taarifa zaidi.
Katika mkutano wa waandishi wa habari, Patrick Muyaya, msemaji wa serikali ya Kongo, na Jenerali Leon Richard Kasonga, msemaji wa jeshi la taifa la DRC, walifafanua kuhusu taarifa ya kwamba Rais Tshisekedi hachukua hatua ya kukubali jeshi la Uganda kuingia Kongo ili kusaidia kusaka waasi toka Uganda wa ADF. Kwa mujibu wa Patrick Muyaya, kwa sasa hakuna hata mwanajeshi mmoja wa Uganda ambaye yupo nchini DRC, lakini kuna nia ya wanabunge toka wilayani Beni ambao wanataka jeshi la FARDC kusaidiana na jeshi la Uganda la UPDF katika shughuli za kupambana na kundi hilo la uasi, na tayari kuna mazungumzo kati ya maafisa wa jeshi la Uganda na DRC.
Kile ambacho mnapaswa kufahamu leo hii ni kwamba hakuna askari wa Uganda walioingia DRC. Kuna utaratibu wa pamoja wa kupeana taarifa kuhusiana na hali ya usalama. Kuna shughuli za pamoja ambazo tunafanya. Mnajua magaidi wa ADF wapo katika sehemu ya Rwenzori, eneo la misitu. Siku tutakapoanza shughuli hizo za pamoja, tutajulisha, sio kwa siri. Lengo letu ni kuwaletea raia wetu amani na kutekeleza yote ambayo wabunge wa Beni wametuomba.
Msemaji wa jeshi la Kongo Leon Richard Kasonga amesema mpango wanao ni kubadilishana taarifa kuhusu waasi wa ADF, na kama watapambana nao kwa kusaidiana na jeshi la Uganda, hakuna kikosi ambacho kitatambuka mpaka wa Uganda na DRC.
Mutualisation
Kitu tumepanga kufanya wakati huu ni kuarifiana. Tukikimbiza adui upande wa Uganda, tunajulisha jeshi la Uganda. Kama Uganda inaona adui kukimbilia upande wa DRC baada ya kupigwa, wanatujulisha pia. Sisi tutatumia drone ili kuangalia upande gani adui amejificha. Hakuna jeshi ambalo litakalo tambuka mpaka.
Biso ngambo na biso.
DRC na Uganda tayari zilishirikiana kati ya vita dhidi kundi lingine la waasi kutoka Uganda la LRA kati ya mwaka 2007 na 2009.
Ni taarifa yake Mbelechi Msoshi. Kifua kikuu ni mojawapo ya magonjwa sugu ya kuambukiza duniani. Ugonjwa huu huchukua maisha zaidi ya watu milioni 1.5 kila mwaka, huku wengine bilioni 1.7 wakiambukizwa. Shirika la Afya Duniani linasema nchi masikini nyingi kutoka Afrika ndizo zinazoathirika zaidi na maambukizi haya ya kifua kikuu. Nchini Tanzania, utafiti maalum umeanzishwa ambapo wanasayansi wanatumia panya kuchunguza ugonjwa huo na kuanza mapema matibabu yake. Mariam Dodo Abdallah ana taarifa zaidi.
Nipo katika taasisi ya kuchunguza ugonjwa wa kifua kikuu mjini Dar es Salaam. Hapa ninakutana na Carolina. Huyu ni panyabuku aliye na njaa baada ya shughuli nyingi hapa. Carolina na wenzake wanahusika katika mradi maalum wa kurejelea uchunguzi wa sampuli za kohozi zinazoshukiwa kuambukizwa kifua kikuu, japo mwanzoni zilionyesha matokeo safi. Msimamizi wa mradi huo wa utafiti wa TB katika taasisi ya Apopo, Dr. Joseph Emmanuel Soka, ananiarifu kwamba wameona umuhimu wa kuhifadhi sampuli za wagonjwa ambao hawakuonekana kuwa na TB baada ya utafiti wa awali.
Zile sampuli ambazo zimekuwa negative tunazipanga kwenye baa kama ulivyoona, baa moja inakuwa na hole 10, alafu tunaweka kwenye line cage ambayo ina hole 10 tena ambazo tunaweka underneath. Kwa hiyo panya anapopita kwenye sampuli kuna sign anazozitoa, kwa ana scratch na pause nose for 3 to 5 second. Sasa hizo ndio tuko interested nazo. Hizo tunazichukua tunaenda kuzisoma tena kwa kutumia test ambazo zimekuwa endorsed na WHO kama microscope ambayo sisi tunatumia hapa.
Wazo la kuwatumia panya hawa katika uchunguzi lilikuja baada ya tathmini kubwa kutokana na maumbile ya panya na talanta zao.
Uwezo wa panya wetu kwenye under field condition, yani kwa maana kwamba tunafanya tafiti wakati tunaendelea kutesti pia panya wetu, na tukaona testi kwenye uwezo wao, speed, accuracy kwa maana kwamba sensitivity and specificity kwa lugha ya kitafiti. Sensitivity kwa maana kwamba uwezo wa panya kusema kweli sampuli na TB na kweli ikawa na TB, na specificity kwa maana kwamba kuangalia kama panya amesema this sample has no TB na kweli ikawa haina TB.
Panya hawa hufugwa katika mazingira safi, wanaoshwa na kupewa mafunzo. Na hiyo imeiweka nchi hii miongoni mwa mataifa 7 pekee duniani yaliyo mstari wa mbele kuafikia malengo ya Shirika la Afya Duniani kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huu. Data za hivi punde kutoka kwa Mpango wa Kitaifa wa Kudhibiti Kifua Kikuu Tanzania NTLP zinaonyesha kwamba kumekuwa na upungufu wa 18% ya maambukizi ya kifua kikuu nchini Tanzania tangu mwaka 2010.